Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Mungu ni mwema, tunamshukuru.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Precious Chobis.
Alicious Chobis.
Mimi ni Doto, huyu ni Kulo. Kwa pamoja tunatumia Chobis Twins.
Chobi Twist.
Chobis.
Okay, sawa. Bila shaka nyinyi ni mashabiki wa Yanga.
Yeah, sisi ni mashabiki ya Yanga, tumempata mama yetu. Mama yetu ni shabiki wa Yanga toka tuko vidogo hivi tunamshuhudia anashabikia tu Yanga.
Okay, sawa. Idea ya kutengeneza wimbo wa Yanga ilikujaje?
Idea ya kutengeneza wimbo wa Yanga kiukweli alitudm Manara.
Yes.
Aliona wimbo wetu ambao tumeachia mara ya mwisho. Tumeachia video yetu ya kwanza inaitwa Nimeloa, ina kama miezi 8 nyuma, lakini tukaachia audio inaitwa Unitue, ina miezi michache tu, kama sijui wiki 3. Manara akatudm akasema nimependa wimbo wenu ambao mmeuachia, kwa naomba, nilikuwa napenda sana mfanye wimbo wa ubingwa, lakini tutafuta kipindi ambacho bado kuna mechi kadhaa za kucheza ili wapate wajithibitishie kwamba ubingwa sasa ni wa kwetu. Lakini akasema fanyeni hivyo, mama akasema sasa si bado itakuwaje, sasa fanyeni panapo majaliwa, sisi ni mabingwa tu, fanyeni wimbo. Kwa hiyo tulifanya hata kabla ya kumaliza zile mechi ambazo walikuwa wamejithibitishia rasmi kwamba sasa ubingwa ni wa kwetu.
Sawa, hapo hapo kwanza, wakati Manara ana DM kupitia akaunti yenu official Instagram kwamba amefanya kitu kizuri na anatamani mtengeneze nyimbo ya ubingwa. Kwenu ilijenga taswira gani labda?
Kwetu ilikuwa kubwa kiukweli. Unajua naweza sema mimi nishaona hustle sana, hustle za muziki vile. Kwa hiyo naonaga mtu unakuta unaambiwa huyu mtu toka 2013 anaimba tu. Yaani unaona. Kwa hiyo tulivyo sisi toka kama alivyokuambia Twin, tuna miezi 9 kwenye game tukiwa pamoja.
Yeah, kwenye game, yeah.
So kwetu ilikuwa ni kubwa sana sana sana. Namshukuru Mungu wewe.
Sawa, na mkatengeneza track before na mwisho wa siku Yanga akawa bingwa. Vipi sasa mapokezi kwa wananchi ambao ndio watu pekee ambao mlioandalia hii surprise?
Kiukweli mapokezi ni makubwa sana kwa sababu tumeachia Yanga bingwa ina siku 3 kama sio 4 mpaka sasa hivi nikiongea na wewe. Lakini kama umeangalia performance vizuri umeona mashabiki na wameshaanza na kuimba vizuri. Kwa hiyo ndani ya siku 3 watu na wimbo wameshaanza kuushika, sio masiara. Ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, inatupa raha zaidi. Bi mkubwa huko na hakika anafurahi kupitiliza kwa sababu yeye ndo Yanga kidakidaki nikikwambia ile yenyewe. Kwa hiyo kiukweli ni nzuri sana, tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo nataka kuniambia baada ya track hii tutegemee track nyingine za Yanga au mtarejea pia kwenye muziki ya tofauti tofauti kama kawaida?
Baada ya track hii inshallah tutegemee track nyimbo ya kwetu sasa ambayo ni ya kimahaba ya kawaida, lakini huko panapoendelea labda karibia na siku ya wananchi na kwingine labda kama tutatoa wimbo wengine wa Yanga, lakini kwa sasa hivi wacha watu wa bang na hiyo kwanza kwa sababu imewakosha sana, lakini kwa mbeleni tunaweza tukawaletea nyingine.
Mmefanya nyimbo baada ya Manara kuwa DM, na tunajua ni nyinyi mnafanya kazi kama wanavyofanya kazi wengine. Ikatokea labda wa upande wa pili wakapata ubingwa na wenyewe wakahitaji kazi kutoka kwenu, mnasemaje?
Tutaangalia baraka za bi mkubwa. Tutaangalia baraka za bi mkubwa. Kama bi mkubwa akiona yeye amebariki. Lakini ngumu.
Ugumu unakujaje wakati mnafanya kazi?
Ni ngumu. Ni ngumu kiasi, ni ngumu kiasi. Na uhakika bi mkubwa atanuna.
Na nyinyi hamtaki bingwa nini?
Sidhani kama kuna mtu anataka mama yake anune, wewe unataka mama yako anune.
Haji Manara alikuwa Simba kule na familia yake ilikuwa inafanya kazi vizuri tu.
Lakini hata yeye alivyokuwa Simba sio kwamba alitegemeaga siku moja nitakujaga niwe Yanga tu, imetokea kimatokeo amekuwa. So mpira mimi niseme tu kwamba ni burudani. Mpira ni sio kwamba labda sio niseme ni siasa sijui vipi. Kuna baadhi ya watu nahisi kama wanainani
Wakati
kuna baadhi ya watu kama vile wanaifanya kuwa kama siasa fulani, lakini kiukweli Yanga ni kitu yani ni mpira, ni furaha, ni mchezo. Kwa hiyo watu wasifanye kama vile ni vibaya sana kwamba hawa ni wapo Yanga. Siku moja labda tunaweza tukaamua tu sisi ni Yanga, lakini tukawabariki mashabiki zetu wa Simba, tukawaimbia wimbo wao na wao wakabeng nao. So umeona? Hata kama hatujabadilika sisi kuwa Simba, tukaendelea kuwa wananchi, lakini tukawapa zawadi kwa sababu ni mashabiki zetu. Yeah.
Sawa, ukiachana na maisha labda ya muziki, labda nyinyi mnajishughulisha pia na nini?
Tunajishughulisha kula ongea mashabiki zako wanani.
Na vitu
Yeah, Twin amesomeaga biashara, aliingia ofisini muda mrefu, yani ni mfanyakazi mwenye experience ya muda mrefu sana. Lakini mimi nilisomea sheria, nilimaliza 2020. Kiukweli sijai kuapply kazi, niliamua kuingia huku kwanza ni yani business.
tunavyotambua mapacha waga wanafuatana. Ilikuwaje wewe ukachenga wakati umeona mwenzako kaenda huko ukaenda huko?
Kila mtu Mapenzi yake, yeye anapenda biashara, mimi napenda sheria. Kwa hiyo kila mtu akajikuta amependa kivyake. Hamwezi kuwa mnapenda kitu kimoja hicho hicho. Muziki wote kama hivi tunafanya, lakini vitu vingine ndio wanafanya.
Okay, sawa, lakini nataka pia kufahamu labda nyewe mko kwenye sanaa na mnafuatilia pia wanamuziki tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri kwenye industry ikiwemo wanawake na wengine ambao wanafanya poa. Ni nani ambaye mngetamani kufanya naye track kwa upande wa wanawake wa kike kwa sasa ambao wanafanya vizuri?
Wa kike kiukweli bado hatujafikiria. Maana unajua sisi napendaga kuwajibu watu sisi wenyewe ni kama imekaa kama collaboration tayari. Kwa hiyo ukifikiria wa kike inakuwa ngumu, lakini wa kiume wapo wengi ambao kwa sasa hivi tunawishi.
Yaani kupata ile nani ya ile mada ya kuzungumzia pale kati mkiwa wadada watatu sio rahisi sana ya. Na mnaweza mkapata kitu kizuri, lakini sio kama ni kitu kidogo. Pata idea ambayo mnampa wadada watatu humo kwenye wimbo huko baadaye labda, lakini sasa hivi kiukweli collab ambayo tunawaza sana ni kumweka wa kiume katikati inakuwa rahisi.
Ambaye ni nani ambaye mnawishi siku moja?
Tunawishi wengi, nikianza kukutajia hapa.
Surprise labda mmoja ambaye tunatamani na tulikuwa ni moja ya ndoto yetu.
Yaani tuna wa kwanza kabisa ambayo tunawishi mimi binafsi sana na Twin labda yeye na wa kwanza kabisa mimi ambayo nimemuishi ninamuishi mpaka sasa hivi ni Mbosso.
Yes, yeah, na tutamsikiliza naye anasema. Mbosso.
Yeah.
Yes. Na wewe?
Mario.
Mario. Labda sasa hapo hapo kwa Mario. Leo umebahatika kupanda naye jukwaa moja, au sio? Vipi, ulishakutana naye hata chuo nikamwambia Mario ni mmoja ya shabiki yako nilikuwa naishi mmoja tufanye kazi?
No, bado sijawahi kutana na Mario. Sijawahi kuongea hivi nini.
Lakini ushawahi kufikiria siku moja kumwambia?
Yeah, na mnapopanga kazi lazima mtatafuta namna za kumpata msanii mwenzenu, kwa sababu muziki si biashara. Kwa hiyo mtatafuta namna ya kusettle na management labda na nini, mjue mnamfikia vipi, basi mnafanya kazi. Ila ni wengi tunawish wewe, kwa sababu nani tu mention na vitu mention wale wa usoni, ila ni wengi sana na wapo brother ambao tayari tusha nanisha communicate nao, kazi zipo store. Ya, tuombe Mungu soon inshallah tutaziachia.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Mungu awabariki.